Leo ni tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nikuletee vichwa hivi vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Siku njema kabisa hii hapa ya Jumatano. Mpenzi mtazamaji, kunani katika magazeti yetu ya Tanzania? CAG ameunguruma, anasemaje? Basi tuanze na gazeti hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, anakuambia Kamanda Muliro amtaka Makonda kuripoti polisi. Wanakuambia bei za mafuta, zabuni SGR vyatikisa bajeti ya Majaliwa. Nyerere anavyoishi baada ya kifo. Rungu jipya la meya linakuja. Ripoti maalum wanakuambia ni madudu tu. Ripoti maalum ya uchaguzi wa mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali imeendelea kuibua madudu na upotevu wa faida kwenye taasisi za umma, ikiwa ni mwendelezo wa mambo yale yale ambayo hutokea katika kila uchaguzi. Mama adaiwa kumuua mtoto kumtia katika ndoo ya maji. Zigo wanakuambia mzito, mashirika ya umma Boeing ni hasara tupu. Ukurasa wa mbele katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti wanakuambia ukuta mpya ni Onyango, anakuambia mchana Yanga, Nabi asuka bei beki wa kimkakati. A Madrid nakwambia na Man City UEFA saa 4 usiku leo. Nakwambia Vani ya ipa mchekea Simba Sport Club. Hapa nakwambia Mbeya City kwanza upya. Azam Polisi ni vita ya kisasi leo Jumatano ni Azam FC pamoja na Polisi Tanzania. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe wanakuambia mbaroni kwa madai ya kuua mtoto na kumtupa mtoni. Ripoti ya CAG wanakuambia ni kufuru, NHIF yalipa mamilioni wanaume 730 kujifungua. Utata wa chama 444 kupimwa damu siku moi. Ukurasa wa pili unaikuta gazeti habari hii. Balozi Marekani Mbowe aimiza demokrasia kwa maendeleo ya nchi. Sekta vipaumbele, ajira mpya 32,000 serikali yabainishwa. Gazeti la Majira wanakuambia wakala wa vipimo ashauriwa kuzingatia sheria. Ajali yaua watu 6 kujeruhi 19. Rais wa Ukraine aomba kuhutubia AU. Serikali yatangaza ajira mpya 44,100. Bodi ya mishahara sekta ya binafsi yazinduliwa. Bodi ya chuo cha takwimu yahimizwa kuhusu weledi. Gazeti la Majira ukurasa wake wa nyuma anakuambia Simba yazindua kampeni kuwamaliza Orlando Pirates. Dalali ataka kuwafunda wachezaji. Yanga yaingia kambini kuiwinda Simba. Habari Leo hili hapa anakuambia ajali yaua watu 6 wakienda kwenye msiba feki. Toleo maalum la Nyerere, miaka 100 ya kuzaliwa Nyerere leo hii hapa. Chongolo azibana TBS na Coastal Union bilioni 49.4 kulipa watumishi wapya. SGR Dar es Salaam Morogoro sasa rasmi mwezi huu. Wadau wataja maeneo 6 udhibiti wa bei ya mafuta. Nape aonya TARURA TANROADS anwani za makazi. Siri serikali kuvuna gawio la bilioni 143 Airtel. Ukurasa wa pili wa nyuma wanakuambia Azam Polisi mechi ya kisasi, nyota wampongeza Britain kwa ujauzito. Yanga yaanza kujiwinda na Simba. Simba wataka kuvunja rekodi CAF. Gazeti la Uhuru wanakuambia Dr. Mwinyi asema safari uchumi wa buluu umeanza, mfumuko wa bei wa shuka, atuhumiwa kumuua mtoto wa mdogo wake. Maagizo ya Dr. Mpango sekta ya mawasiliano, aitaka wizara inayohusika na mawasiliano kushirikiana vyema na wadau. Aliyasema hayo wakati akipokea gawio la shilingi Bilioni 143 kutoka Airtel. Katibu mkuu wa CCM atinga kiwanda cha magari, atoa agizo TBS CAG wahusika ubadhirifu noti chakavu BOT wachukuliwe hatua. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia mabao yaliyohusika mchezaji huyo katika kombe la shirikisho Afrika. Morrison abeba matumaini Simba, Mwakinyo atuliza mashabiki, Serengeti Girls ya badili gia. Jamvi la habari hili hapo anakuambia hayawi yamekuwa historia ya kwenda kuandikwa ardhi ya Tanzania, treni ya umeme ikitokea Dar es Salaam hadi Morogoro. Anakuambia Kadogosa asema wiki ya mwisho ya Aprili treni hiyo inayotumia umeme itatoka kituo cha Dar es Salaam kwenda Morogoro. Vipande vya Morogoro anakuambia Makutopora nacho chafikia pazuri, utandikaji reli kukamilika mwishoni mwa Aprili. Mbarawa aweka jiwe la msingi vipande vya Makutopora Tabora kilomita 368 kitakachogharimu trilioni 4. Dr. Mpango apokea bilioni 143 gawio la serikali Airtel. Ajali ya ua 6 majeruhi 19 pale Korogwe. Ukurasa nyuma nakwambia baada ya kusubiri sana Diamond atambulisha dili la Airtel kama mpenzi wake. Mzee wa Simba azungumza na wachezaji. Pirates hawangaika kupata taarifa za mnyama. Raia Mwema anakuambia ni madudu. CAG abaini wanaume kujifungua marehemu wastaafu walipwa mishahara, mamilioni yatumika nje ya bajeti kusudiwa. Mashirika 8 ya mbipu Rais Samia. CCM watafuna milioni 797, Chadema milioni 9. Maaskofu KKKT sasa wacharuka wa mlima barua katibu mkuu wamtaka aombe radhi au ajiuzuru. Tuhuma zilizomng'oa meya wa Moshi ni hizi hapa. Serikali yavuna mabilioni Airtel. Shule sio mahali pa kufanyia uasherati. Tujenge utamaduni wa soka wenye tija. Mambo ya kuombeana pabaya hayafai. Wamachinga wanakuambia hapa shilingi bilioni 1.7, kumradhi, bilioni 17 za potelea hewani. Serikali kumwaga ajira mpya 32,000. CCT yatangaza ibada Pasaka kufanya Moravian Morogoro kitaifa. Ukurasa nyuma nakwambia Orlando Pirates yaifanyia umafia Simba Bongo, mashushushu watumwa kuwachunguza. Magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatano tarehe 13 mwezi wa 4 2022. Nikutakie asubuhi njema.